Watu ambao mnaishi na wale watu ambao walokole, yani kuna wale walokole ambao waga wanaomba, yani usiku wanaanza kusali, unaona kama wanakupigia kelele. Sasa ukiishi nyumba moja na mtu wa aina hiyo, basi una bahati sana, champion. Wale watu ambao mnaishi jirani na makanisa, kuna sometimes ibada zinaweza zikaanza usiku, mkaona kama wanawapigia kelele, mnashindwa kulala usingizi, lakini nyinyi mko kwenye bahati sana na hamjui tu. Bwana, siku moja kuna mama, kuna mwaka fulani nilikuwa nimepanga nyumba ambayo hiyo nyumba ilikuwa na mlokole. Nakumbuka huyo dada alikuwa anasafirisha ndizi, yani alikuwa anakuja kule sehemu kijijini ambako tunaishi, na yeye alikuwa amepanga, tumepanga naye nyumba moja. Basi alikuwa kufika usiku anasali sana yule mama, kiasi kwamba wapangaji wengi tulikuwa tunaenda kulaumu kwa mama mwenye nyumba, tunamwambia bwana, huyu mlokole anatupigia kelele, tunashindwa kulala na watoto. Kuna muda akaanza kusali yeye, yani usingizi hauji kabisa, anaamka saa 9 usiku, watu tumelala tumechoka kutoka kazini, yeye anaanza kusali usiku, anatupigia kelele. Na ikafika kipindi tukawa tunamchukia yule mama, tunaona yani anatakiwa ahame hapo nyumbani kwa sababu anatupigia kelele usiku. Bwana, basi ikaja kutokea siku nilikuwa na binti yangu mdogo, alikuwa kama na miezi 2 3 hivi. Basi aliamka usiku siku hiyo, alilia sana, yani alilia, unajua kulia, yani ile umechanganyikiwa, ni usiku, huwezi kusema unatoka labda utaenda duka la dawa, maduka yamefungwa, ilikuwa saa 9 saa 10 usiku. Huwezi kusema labda utaenda hospitali, ni mbali, ndani hakuna, yani unampa mtoto panado lakini hatulii, umenielewa? So amelia muda kama walisaa lizima hivi, mtoto analia kama vile kuna mtu anamchoma choma vitu, yani kama kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa nakumbuka mwanamke akasimama akasema, watakuwa ni wachawi hao wamekuja kumwangia mwanangu usiku sasa hivi. Basi bado mtoto hakuacha kulia, aliendelea kulia kwa nguvu sana. Ghafla nikashangaa naanza kumsikia yule mama ambaye waga tunamsikia anatupigia kelele usiku, akaamka chumbani kwake akaanza kuomba kuhusu mwanangu, akaanza kuomba kitu. Maneno ninayoyakumbuka sana ni kwamba namkumbuka alisema, Mungu, kama hawa watu wana vita na wakubwa, vita yao iishie kwa hao hao wakubwa, wapambane na hao hao wakubwa, visasi vyao wavilipe kwa hao hao watu wazima ambao wamekoseana nao. Mtoto ni malaika, mtoto hajamkosea mtu, mtoto hana dhambi. E Mungu, yani aliomba hivi, unajua kuomba, yani nikawa namsikia anaomba kuhusu mwanangu kutoka chumba cha pili. Ghafla nikakuta mtoto alielia muda wa saa nzima na nusu, yani alikuwa hajatulia, tumechanganyikiwa, hatuelewi tunafanya nini. Nikakuta mtoto ametulia ghafla, baada ya yule mama kuomba, alitulia akalala usingizi mzito, yani hajawahi kulala vile. Unajua kuna ulalaji wa watoto akila, usiku lazima atastuka, atataka kunyonya, sijui atasumbua, anafanyaje, lakini yeye alivyolala akalala moja kwa moja hadi kesho saa 4. Aliamka kesho asubuhi saa 4 asubuhi ndo aliamka. Tangu siku ile nilianza kuwaheshimu sana walokole. Tangu siku ile nilianza kuamini kwamba kweli walokole wana nguvu. Yaani tangu siku ile ndo nikaanza kuamini na nakumbuka ndo nikaanza kumheshimu sana Mungu. Mimi sehemu yoyote nikimkuta mlokole na mheshimu sana. Sehemu yoyote nikiishi nyumba jirani na mlokole naamini niko salama sana. Nikiishi mtaa ambao kuna kanisa wanafanya maombi najisikia niko salama sana kuliko kuishi mtaa ambao kuliko kuishi nyumba ambayo hakuna mtu mlokole wapo mtaani, wala hiyo nyumba labda unaoishi hakuna mlokole na wala hakuna kanisa hiyo mtaa unaoishi. Sijui wewe unaonaje, lakini nimetaka nikusanue kwamba kama unaishi nyumba ambayo kuna mlokole na uwaga anasali usiku, unaona kama anakupigia kelele, bro, una bahati sana na wewe hujui tu. Kuna namna walokole wanatulinda kwenye hizi nyumba za kupanga, kwa sababu kipindi anavyoomba hajiombei yeye mwenyewe. Anapoomba uwepo wa Mungu, anapoomba malaika wa Mungu washuke, hajiombei yeye mwenyewe, atawaombea nyinyi majirani, ataomba jengo zima liwepewe ulinzi, na nyinyi pia mnakuwa salama kupitia huyo mlokole aliyepanga kwenye hiyo nyumba. Waheshimu sana walokole wanaopanga kwenye nyumba zenu.